Rawi ila hadhihi wathaiqi huwa ana Ibrahim Hussein. Istami' jayidan likai tanjaha. Msimuliaji katika makala hii ni mimi Ibrahim Hussein, ninayekwenda kukueleza habari za vijana wadogo watano walioweza kuleta mabadiliko katika hii dunia. Hii ni sauti yangu mimi Ibrahim Hussein. Unaweza kunipa maoni ama ushauri kupitia simu nambari 0629181056 ama kwa njia ya WhatsApp kupitia simu nambari 0758187707. Mara nyingi vijana wadogo walio katika umri wa kubalehe hufikiriwa kuwa ni watu ambao hawana upeo wa juu wa kufikiria mambo mbalimbali, na wakati mwingine huonekana kama watu wavivu katika kuyavumbua mambo mbalimbali yenye kuleta tija. Lakini kwa hawa vijana watano walioletwa na Mungu ulimwenguni, mambo yalikuwa ni tofauti kweli kweli. Ni kina nani hao? Kipi walichoweza kukiletea mapinduzi katika uso huu wa dunia? Uso ambao hauhitaji wana mapinduzi, watu ambao wanahitaji haki zao katika uso huu wa dunia. Ni kina nani na yapi walioweza kuyafanya? Wa kwanza anaitwa Nkosi Johnson. Huyu ni kijana aliyezaliwa katika mwaka 1989, akafariki dunia katika mwaka 2001 akiwa na umri wa miaka 12 tu. Nkosi alizaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani HIV AIDS, aliyoyarithi kutoka kwa wazazi wake. Katika mwaka 1997, Nkosi alikataliwa kujiunga na shule ya umma kwa sababu ya hali yake ya HIV. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 8 tu. Hata hivyo, alikuwa mwanakampeni mkuu wa jinsi waathiriwa wa HIV wanavyopaswa kuchukuliwa sawa na watu wengine wasiokuwa na maambukizi. Alitamani sana watu hao wachukuliwe kwa heshima katika kipindi ambacho kulikuwa na ubaguzi mkubwa sana dhidi ya watu wenye maambukizi ya virusi hivyo. Pamoja na mama yake mlezi, aliweza kuanzisha kituo cha wakimbizi cha akina mama na watoto wao wenye maambukizi yenye virusi vya ukimwi. Akapokea tuzo ya amani ya watoto na rais wa zamani wa Afrika Kusini Sir Nelson Mandela aliweza kumwelezea mtoto huyu kama alama ya mapambano kwa ajili ya maisha. Mtoto wa pili ni Malala Yousafzai. Alizaliwa mwaka 1997 katika nchi ya Pakistan. Akiwa msichana wa shule nchini mwake, alipinga vitisho vya kampeni za kundi la Taliban kwa ajili ya kampeni ya elimu kwa wasichana. Alinusurika kuuawa baada ya kupigwa risasi kichwani mwake kwa kuwa alikuwa ni mtetezi wa haki mbalimbali za binadamu, haki za wanawake pamoja na haki ya elimu. Alikuwa akisisitiza sana asili ya amani ya Uislamu na heshima ya elimu katika Uislamu. Kutokana na hilo, Malala akawa alama ya mapambano ya elimu kwa wasichana duniani. Mtoto wa tatu ni Samantha Smith. Samantha Smith alikuwa ni mwanafunzi msichana Marekani kutoka katika eneo la Maine. Alizaliwa katika mwaka 1972 na kufariki mwaka 1985. Katika mwaka 1982, akiwa ni binti mwenye umri wa miaka 10 tu, alimwandikia barua kiongozi wa muungano wa Usovieti Yuri Andropov. Alimuuliza ni kwa nini uhusiano baina ya Marekani na muungano wa Usovieti ulikuwa ni wa wasiwasi. Barua yake ikachapishwa katika Pravda na baadaye Andropov aliweza kumjibu. Smith alialikwa kutembelea katika muungano wa Usovieti na yeye akaenda. Ziara yake ilifuatiwa na taarifa nyingi za vyombo vya habari ambavyo vilimnukuu Smith akisema kuwa aliwakuta Warusi wapo kama wao tu. Katika mwaka 1983 aliitembelea Japan akiwa kama balozi mdogo zaidi wa Marekani. Alifariki akiwa na umri wa miaka 13 pekee katika ajali ya ndege. Rest in peace, Samantha Smith. Mtoto mwingine ni Emma Gonzalez. Mnamo mwezi wa Februari mwaka 2018, mtu mwenye silaha alidaiwa kuvamia katika shule ya sekondari ya Marjory Stoneman Douglas iliyopo Parkland huko katika jiji la Florida, akawaua watu wapatao 17. Lakini badala ya kuathiriwa na tukio hilo baya, vijana wengi walionusurika na ufyatuaji huo wa risasi walianza kampeni ya kitaifa kujaribu kumaliza ghasia za bunduki zile. Emma Gonzalez, wakati huo akiwa na umri wa miaka 18 pekee, alijitokeza kama mmoja wa viongozi wa vuguvugu hili jipya na akawa muasisi mwenza wa kikundi kilichozungumzia kuhusu haja ya udhibiti wa silaha kinachojulikana kama Viva Again MSD. Mwezi Machi mwaka 2018 alitoa hotuba nzito katika maandamano yaliyolenga kuhimiza udhibiti wa silaha nchini Marekani, March for Our Lives, mjini Washington DC, wakati ambapo alisoma wazi majina ya wanafunzi wenzake waliofariki na kukaa kimya kwa muda wa dakika 4, muda uliotumiwa na mshambuliaji kufanya shambulio. Mtoto wa tano ni Jack Andraka. Akiwa na umri wa miaka 15 pekee, mwanafunzi wa shule ya sekondari nchini Marekani, Jack Andraka alivumbua kile kinachoonekana kama njia mpya kugundua saratani ya kongosho. Mvulana huyu ambaye alishinda dola 75,000 sawa na euro 58,000 kwa wakati huo katika maonyesho ya kisayansi ya mwaka 2012 Intel International Science and Engineering Fair, kutokana na ubunifu wake, alisema kuwa alipata wazo hilo kwa kusoma magazeti mbalimbali ya kisayansi aliyoweza kuyapata kwenye mitandao. Kifaa cha ubunifu wake ambacho bado kinafanyiwa uchunguzi wa kina kilitengenezwa kwa karatasi ya kichujio iliyofunikwa na kimiminika cha chupa zenye carbon na protein inayolinda mwili dhidi ya maambukizi, yani antibody. Kulingana na Wired, kinahitaji matone 6 ya damu ili kupima saratani ya kongosho. Hiyo ilikuwa ni makala iliyowahusu vijana watano wadogo zaidi kuwahi kutokea ulimwenguni, wakaleta mapinduzi ya dunia, wakafanya mambo yaliyoleta mabadiliko katika uso huu wa ulimwengu. Hii ilikuwa ni sauti yangu mimi Ibrahim Hussein. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata haya na yale yaliyo mengi zaidi. Asante, ahadi panapo majaliwa.